يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni furaha yangu kutana na nyinyi tena katika hiki kipindi ambacho tulikuwa tukizungumzia muharramatun istahana biha nnas, mambo ambayo ni ya haramu lakini watu wayaona kama kawaida. Katika darsa iliyopita tulizungumzia al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii insha Allah, kama tulivyoahidi, tutazungumzia sihr. Hakika jambo la sihri ama uchawi na kwenda uganga ni jambo ambalo ni muharram shar'an, ni haramu kisheria. Istahana biha nnas, lakini watu wanaona kuwa jambo jepesi, wala hawaoni kama ni kitu, bali baadhi ya watu wanaona kuwa ni jambo la kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha shirk, na miongoni mwa shirk ni sihr. Naam, katika sihri na kufanya uchawi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wao Mayahudi baada ya kutupa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Taurati, waraa dhuhurihim, nyuma migongo yao, kaannahum la ya'lamun, ni kama kwamba hawajui, yani wamesoma elimu.
Na wakajua kuwa ni haramu, lakini wakati walipomhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafuata uchawi, wakatupa kitabu chao ambayo kinawakataza. Kaannahum la ya'lamun, ni kama kwamba hawana elimu. Wattabau ma tatlu shayatin, na wakafata yale ambayo shetani wanayasema ama wanayafata, ala mulki Suleiman, katika ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, lakini Suleiman alayhi salam hakukufuru. Suleiman bin Daud alayhi salam ni watu ambao walikuwa na msimamo. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ufalme na akawapa na elimu na akawapa na unabii, lakini hawa mashaitani wakafata mambo ambayo sio. Ukiangalia katika sira Ibn Kathir, katika tarikh ya Albidaya wa Nihaya, na ukiangalia katika Qasasul Anbiya na tafsiri ya Ibn Kathir na mufassirina wengi walienda kuwa Suleiman alayhi salam alikuwa akipinga uchawi na alikuwa hawaruhusu watu kufanya uchawi na uganga. Akawaua waganga na wachawi na akachukua vitabu vile akaweka chini ya arshi yake, yani kiti chake cha enzi. Kisha baada ya kufa Suleiman alayhi salam, shetani akawajilia watu akasema kuwa Suleiman alayhi salam hakuwatawala isipokuwa alitawala kichawi, na mkitaka thibitisho nendeni chini ya kiti chake. Walipoenda wakayaona, wakafata yale ambao mashetani walikuwa wakisema. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama unzila ala almalakain min bibabil, na yale ambayo aliteremshiwa malaika wawili katika sehemu ya Babil, Baghdad, katika sehemu ya Iraq, Harut wa Marut, Harut na Marut ambao walifanywa kama mitihani kwa watu. Wama yuallimani min ahad, na walikuwa hamfundishi yeyote uchawi, illa wanamwambia innama nahnu fitna, sisi ni mtihani, tumekuja kuwapa mitihani watu, watakaojifunza watakuwa makafiri. Fala takfur, kwa hivyo usikufuru. Baadhi ya ulama wanasema fala takfur maana yake ni kuwa usikufuru kwa kujifundisha uchawi, na baadhi ya ulama wanasema fala takfur, kwa hivyo jifunze lakini usitumie, kama vile Al-Qahtani anavyosema wasihru kufru ilmuhu, yani ni kufru amaluhu, ni kufuru kuitumia, la ilmuhu, lakini si kujifundisha. Kwa hivyo kuna baadhi ya ulama ambao ni watu wa sunna na wanasema kuwa yafaa kujifundisha uchawi. Kwa nini? Wakatumia shubahat, yani kuna baadhi ya dalili ambazo zinaleta utata. Mfano wake ni kama vile walivyotumia dalili ya Jibril alayhi salam alipokuja kufanyiwa Mtume sallam uchawi, baada ya kumfundisha akauliza ma bihi hadha rajul, huyu mtu ana nini? Qala innahu matbub, akasema huyu amerogwa. Qala man tabbahu, akasema nani aliyemroga? Akasema Labid bin al-A'sam al-Yahudi, ambaye Labid bin al-A'sam. Qala bima tabbahu, akamuuliza amemroga kwa nini, amepitia nini mpaka akamroga? Akasema kuwa bi mushtin wa mushatatin, amechukua nywele zake, sihri athar, amechukua nywele zake na akachukua kichana kilichovunjika na akachukua karara ya mtende na akaitia katika chini. Ina maana kuwa kuna wasfa ya uchawi alivyosifu. Kwa hivyo ina maana kuwa alimfundisha namna yule alivyofanya nini, alivyofanya uchawi. Sasa hawa ulama kwa upande wa kusema kuwa yafaa kusoma uchawi bali haifai kutumia, miongoni mwao ni Al-Fakhr Razi. Bali Al-Fakhr Razi rahimahullah anasema kuwa hafai mtu kuwa kadhi ila lazima asome uchawi, lakini asitumie uchawi. Kwa hivyo anasema kuwa kusoma uchawi kwake si nini, si dhambi, bali ni wajibu. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu kuna watu ambao huwa wanawaua watu kwa madawa ya kisayansi ama wakaua watu kwa madawa ambayo siyo ya kichawi. Kwa hivyo ili mtu afarikishe kati ya uchawi na isiyo uchawi, ili aweze kuhukumu kuwa huyu ni mchawi na aweze kumfikisha hadi yake, lazima awe anajua uchawi nini na isiyokuwa uchawi nini. Kwa hivyo upande huu akasema hivi. Na baadhi ya ulama ambao miongoni mwao ni al-Imam Shafi'i Na jumhur walio wengi katika ulama wanasema kuwa haifai mtu kujifundisha uchawi. Wakasema kuwa fala takfur, anasema innama nahnu fitna, sisi moja kusoma kwetu, lakini sisi ni mtihani kwa watu ili wasiojifundisha watakuwa ni Waislamu wa kawaida. Fala takfur fala tataallam, kwa hivyo usijifundishe. Naam. Na katika ulama, baadhi ya ulama wamekhtalifiana, je, kuna uchawi uko kweli ama haupo? Kuwepo kwa uchawi, je, upo ama haupo? Lakini katika Hafidh al-Hakami anasema katika mashairi yake, wasihru haqqun walahu ta'thiru, sihri iko kweli na inaathiri, walakin bima qaddarahu al-qadiru, lakini vile alivyokadiria Mola mlezi. Ani bidha taqdiri ma qad qaddara fi al-kawn la fi shir'ati al-mutahhara. Anasema namaanisha huko qadar ya kuwezesha Mwenyezi Mungu kuweza kukubali, yani kufanyika kwa uchawi, qadar aliyoandika Allah Subhanahu wa Ta'ala fil kauni, katika kutokea na kilimwengu. Maana qadar kaunia maanake ni kuwa kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kiwe na akataka kiwe, lakini hakipendi wala hakiridhii wala hakipatii thawabu. Mfano wake ni kama vile ukafiri, mfano wake kama vile tembo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameunda vitu ambavyo vinatengeza tembo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kuwa ukafiri uwepo na uchawi uwepo, lakini havipendi vitu hivi wala haviridhii wala hawaridhii wanaofanya mambo kama haya, lakini hayakumshinda ili kuwepo katika ulimwengu. Kwa hivyo katika kilimwengu qadar yagawanyika mara mbili, kunaka qadarun kauni, kuna qadar ya kilimwengu, wa qadarun shar'iyyun, na qadar ambayo ni ya kisheria. Qadar ya kisheria ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakadiria kitu kiwepo na anakiridhia na anakupa thawabu kwa sababu ya kufanya vile. Kwa mfano, mtu akiswali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekadiria kuswali kwake na atamridhia kwa sababu ameswali na atampa thawabu kwa sababu ameswali. Lakini vinavyokuwa katika ulimwengu, viwe vya kheri ama viwe vya shari, vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alivyokadiria. Ndiye akasema kuwa a'ni bidha taqdiri ma qad qaddara fil kauni la fi shir'ati al-mutahhara wahkum ala sahiri bitakfiri, na yeyote ambaye mchawi muhukumie kuwa huyo ni kafiri. Wa hadduhu alqatlu bila nakiri, na hadi yake na adhabu yake ni kuwawa kwa upanga bila pingamizi kati ya ulama. Hii ni ajma ulama alayhi, ni kuwa Mtume sallam amesema katika hadithi ambayo amepokea lima rawahu Tirmidhi wa sahaha, katika Tirmidhi amepokea hadithi na akasema kuwa ni sahih, an Jundubin, kutoka kwa Jundub bin Junada radhiallahu anhu, ni kuwa Mtume sallam anasema haddu sahir darbatun bisayf, ni kuwa hadi adhabu ya mwenye uchawi na mwenye kufanya uchawi ni kuuawa kwa upanga, ni kupigwa upanga kwenye shingo na afe. Baadhi ya ulama waliosema kuwa je, mtu akiwa ni Muislamu, anajiita Muislamu, yaswali safu awwal, mtu katika safu ya kwanza, lakini yeye anafanya uchawi, mara akapatikana kwa afanya uchawi, je, ni kiasi gani ambacho anafaa kuadhibiwa kwa kupigwa panga? Baadhi wakasema kuwa idha kana sihruhu sihrun qatilun, ikiwa sihri yake ni sihri ambayo inaua, fayudhrabu bihi qawadan, anauawa nayo kwa sababu ya kisasi, hawawi nayo kwa sababu ya uchawi. Kwa sababu baadhi ya watu wanasema kuwa mchawi hawawi ila akiua ndiye anauawa, kama uchawi wake ni wa kuua ama uchawi wake sio wa kuua. Ndio baadhi wanasema kuwa, na hii ni kauli ya Fakhr Razi, anasema kuwa mchawi akimuua mtu ndiye auawe, na anapouawa mchawi huyu anauawa kuwa anafanyiwa kisasi cha yule aliyemuua, bali si kwa sababu ya uchawi, bali huyu atakuwa bado ni Muislamu na anaswaliwa na anazikwa kawaida. Baadhi ya ulama miongoni mwao ni Imam Shafi'i na Jumhur wanasema kuwa mchawi yeyote awe ameua ama hajaua anapigwa hadi, anauawa, na akiuawa anakuwa ni kafiri.
Mali yake hairithiwi na watu wake, bali mali yake inapelekwa Baitul Mal Waislamu, inatumiwa katika mumtalakata ama. Mumtalakata ama ni mambo ya kawaida ya kwa watu wote, inatumika kiserikali, kwa sababu Muislamu hamrithi kafiri, na yule kwa sababu ya ukafiri wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala fala takfur, kwa hivyo usikufuru. Ukiwa mchawi utakuwa ni kafiri, hata kama utajiita kuwa ni Muislamu. Na haya ni mambo ambayo ni minal muharramat, mambo ambayo ni haramu, istahana biha nnas, lakini watu wanaona kuwa ni mepesi. Asili ya kuwa uchawi upo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, sura mbili za mwisho katika Qur'ani. Sababu yake kutumilizwa ni kuwa kuna mtu ambaye anaitwa Labid bin Asam, kama tulivyotanguliza katika hadithi ambayo Mtume sallam alirogwa, ikawa ikamwathiri kilimwengu, wala haikumwathiri katika wahi alivyokuwa akiteremshiwa. Kwa hiyo Qur'ani haikugusika chochote. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema kuwa suhira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alikuwa amerogwa mpaka hata yara, mpaka alikuwa akiona annahu qad ata ahlahu, mara anajiona katika khayal kuwa amemwingilia mke wake, mpaka anachukua maji, anaitisha maji ili aoge janaba, anaona kama kwamba ashapata janaba, lakini walam yati ahlahu, wala hajamwingilia mke wake. Mpaka siku moja fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rahma na amani zimshukie, akawa anaomba wadaa wadaa, akawa anainuka usiku na akiswali na akiomba dua mpaka mwisho. Fajaahu Jibril, akajiliwa na Jibril alayhi salam wa Mikail, mmoja akasimama miguuni na mwingine akasimama kichwani. Fasaala akhahu, akamuuliza mwenzake, ma bihadha rajul, huyu mtu ana nini? Qala innahu matlub, akasema hakika huyu amerogwa. Qala man tabbahu, akamuuliza nani aliyemroga huyu? Akasema Labid bin Asam. Labid bin Asam alikuwa ni mchawi ambaye alikuwa akifanya uchawi katika sehemu za Mayahudi, na alikuwa ni mtu aliyesoma ambaye aliacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala akafata mambo ya kichawi. Vipi huyu Labid bin Asam alipataje nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipatikana kwa njia hii. Kuna kijana, ukiangalia katika kitabu cha Talqin al-Muhtadhar, kumwambia aseme la ilaha illa Allah, katika kitabu cha Ahkamul Janaiz ya Sheikh Al-Albani, utapata kuna kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa katika halat al-ihtidar, alikuwa katika wakati ambapo roho yamtoka. Hii hadithi Imam Albani rahimahullah ameileta ili kujulisha kuwa kuna watu ambao katika makafiri wanagawanyika mara mbili. Kuna watu ambao ikiwa atamuona malakul maut tayari kuwa hawezi kusamehewa madhambi yake wala hawezi kukubalika kusilimu kwake, kama Firaun la'natullahi alayhi. Na huu mfano wa huyu kijana ambaye alikuwa hajazidi katika ukafiri. Huyu kijana aliendewa na Mtume SAW sallam wakati akikata roho, akamwambia qul la ilaha illa Allah tuflih, sema la ilaha illa Allah utafaulu akhira. Fanadhara ila abawayhi, huyu kijana akamwangalia mamake na babake. Faqala lahu abuhu, babake akamwambia ati Abul Qasim, hebu mtii babake Kasimu, mtii Mtume. Faqala la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah. Aliposema hivi Mtume sallam akatoka mustabshiran, akiwa na furaha, akiwa na bishara nzuri, akisema kuwa alhamdulillahi alladhi najahu minan nar, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemwokoa mtoto kama huyu kutokamana na moto. Kijana huyu alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume wa sallam, kana khadiman lirrasul, alikuwa akimhudumia Mtume wa sallam, na alikuwa ni Myahudi na aliyetumwa na Labid bin Asam ili aweze kuchukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichana kivunjika ampelekee ili amroge nao Mtume wa sallam. Hebu angalia Mtume wa sallam alivyo na huruma, mtu ambaye amesaidia katika kumroga, mtu ambaye amechukua athari yake akampelekea yule mganga, yule mchawi akamrogea, bali Mtume sallam alikuwa hamu yake kubwa ni watu waongoke, watu waingie peponi, wasiingie motoni, awaokoe watu na ushirikina, aokoe watu na uchawi, aokoe watu na ukafiri na unafiki, ili waweze kuwa katika Uislamu. Huyu mtu Mtume sallam akaenda akamtamkisha shahada na akaingia peponi insha Allah. Na vile Mtume sallam alivyofurahikia, in huwa illa wahyu yuha, haikuwa isipokuwa ni wahi alioletewa kuwa huyu atafaulu kwa sababu ya la ilaha illa Allah katika mwisho. Huyu Labid bin Asam akachukua bimushtin, akachukua kile kichana wa mushafatin, na nyele za kuanguka, akichana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akachukua na karara ya mtende na akaweka katika chini ya kisima na akatilia jiwe. Alipoambiwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatua ya kwanza akamtuma Wahshi radhiallahu anhu na wengine, akawatuma katika sehemu ya kisima hiki, wakaenda wakatoa ile nini, ule uchawi. Alipotolewa ule uchawi, akasomewa ruqya na Jibril alayhi salam, akimsomea qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Aya hizi 11 baada ya kuzisoma akamwambia uidhuka bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, na kukinga kwa kalma za Mwenyezi Mungu, kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyotimia kutokamana na shari ya viumbe alivyoviumba. Mtume sallam akawa amepoa katika sehemu hiyo, kaannahu kharaja min iqalin au nashita min iqalin. Mtume sallam akaona kama kwamba ametoka, amefunguliwa katika kamba, yani amepata wepesi baada ya kuwa alikuwa na uzito mkubwa katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawasomea ruqya akiwazungua wanawe Ali bin Abi Talib, Al-Hasan wal Hussein katika hizi sura mbili. Kwa hiyo tunaona kuwa, angalia tofauti yetu sisi na tofauti ya wema waliopita. Sisi siku hizi unakuta kuwa mtu akitaka kuoa lazima ataangaliliwa, je, yule msichana yuamfaa? Akitaka kuolewa msichana atakuja yule mwenye kuposa aangaliliwe, je, yule mvulana yamfaa? Mtu akitaka kununua kitu, akitaka kwenda safari, anaangaliliwa, je, hii safari atafaidika ama hatofaidika? Mambo ambayo kidini ni ya haramu. Hafidh al-Hakami anasema wa inna min shu'abihi, hakika miongoni mwa vipande vya sihr ilmu nujumi, ni elimu ya kujua nyota. Fantabih, basi zinduka. Maanake ni kuwa kuna baadhi ya watu na baadhi wanaojiita kuwa ni mashekhe ama waalimu, na pamoja na hayo wanaangalilia katika nyota. Qatada bin Diama rahimahullah anasema innama khuliqa an-nujumu li thalathin, hakika nyota zimeumbwa kwa sababu tatu. Zinatan lis-samaa, ziwe ni pambo la mbingu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa taa ambazo ni nyota. Warujuman lishayatin, jambo la pili ni vimondo kwa mashetani, vimondo kwa majini. Mtume wa sallam anasema kuwa hakika majini hupandana wakaenda mpaka ili wafanye nini? Wasikizie qadar, Mwenyezi Mungu amepanga nini katika wiki hii, Mwenyezi Mungu amepanga nini katika mwezi huu, katika mtaa huu. Wakasikiza, kisha wakashuka kwa wale ambao ni kahin, yule mchawi mkubwa, kuhani katika mji, wanawashukia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulingana katika suratul Jinn, wa anna lamasna as-samaa, na kwa sisi hakika zama hizi tunaigusa mbingu, fawajadnaha, tukaipata, muliat harasan shadidan, imejazwa ulinzi mkubwa, ulinzi mkali, wa shuhuba, na vimondo. Yani wamewekwa malaika wanalinda mbingu ili hawa wachawi wasipate habari yoyote katika mbingu, washuhuba, na vimondo ambavyo vinawapiga katika zile nyota ambazo zinawapiga.
Kisha anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, na hakika sisi tulikuwa tukiketi mbinguni tukiweka maskani ya kusikiza. Faman yastami' al'an, basi yeyote ambaye atasikiza sasa, yajid lahu shihaban rasada, atapata vimondo ambavyo vyampiga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nisiwaambieni ni nani ambao shetani wanawashukia? Tanazzalu ala kulli affakin athim, wanawashukia wale ambao ni wenye midhambi mikubwa na wenye urongo mwingi, ambao ni waganga, ambao ni wachawi. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kuwa majini mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu wanashirikiana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shayatinul jinni wal ins, ni mashetani wa kijini wa kiwanadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, wanapatiana wahi, wanaambizana mambo. Zukhruf alqawli ghururan, ni maneno yaliyopambwa ambao ni ya kudanganyana, maneno ya kughuriana na kuhadaana, maneno ambayo ni urongo. Mtume sallam akatafsiri maneno haya akisema shetani anaweza kusikia jambo moja, jini akashuka nayo kwa yule mganga, thumma yudhifu 99 kadhiba, kisha akaongeza urongo 99. Mtu akija tayari yule raiyu mina shaitan anamjilia mganga katika sikio lake, anamwambia yule ni fulani wa fulani, anatoka sehemu fulani, amekuja na shida fulani na kadha kadha kadha. Na haya mganga humpata kulingana na karini. Yeyote ambaye ana jini katika mwili wake, Mtume sallam anasema kuwa ma min mauludin, hakuna atakayezaliwa illa anawekewa yudha lahu qarinu min aljin wa qarinu min almalaika, mwandamizi katika majini na mwandamizi katika malaika. Sasa yule jini ambaye umezaliwa naye, yule ndio huwa anakujua habari yako. Unapoenda kwa mganga, anatangulia kama kitangulizi, anamwambia yule khadimu sahir, yule ambaye anamhudumia yule mganga, anamwambia kwa huyu ni fulani wa fulani, anatoka sehemu fulani, familia yake ni fulani, maadui zake ni watu fulani, majirani yake wako hivi, wako hivi, wako hivi. Sasa ukija kwa mganga, anaanza kuambia wewe waitwa fulani, unatoka sehemu fulani, una shida fulani na fulani na fulani. Utashindwa vipi? Amenijua, sijamwambia jina langu ashanijua, shida zangu ashazijua, kila kitu ashaijua. Kwa hiyo shida hii mpaka watu wakaona kuwa ni kawaida, watu wakaenda katika uganga na shubha katika utata ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na shetani amewatilia katika nafsi zao. Ni mtu anaangalia, kwani naenda kuwa mtu mimi naenda kutengeza mambo yangu, nataweza kutengeza hali yangu. Hakika ya mambo ni kuwa atakuwa mtu kama yule anajiharibia katika akhera yake, anajiharibia katika akhera yake na jana yake anaipoteza. Hebu angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anampa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamjulisha wale watu ambao wataingia jahannam mpaka mwisho watakaoingia peponi. Mtume sallam anasema inni la a'lam, hakika mimi ninajua, akhiru nnasi khurujan minan nar, ni nani wa mwisho wa kutoka motoni na ni nani wa mwisho wa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa akiwa ni majivu, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa wale watu ambao wako na la ilaha illa Allah na wale watu ambao hawajashirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana shirki ya kuweza kuwaweka katika moto milele. Watu kama hawa ambao ni jahannamiyun watakuwa wakiitwa watu wa jahannam, waliotoka motoni ili kuingia mwisho peponi, na watu watakuwa ni adna nas manzilatan inda Allah, na watakuwa ndio watu wa chini zaidi katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia tamanini, watasema kuwa tunatamani. Baada ya kuweka katika nahrul hayat, wakawa wanamea kama vile vitu ambavyo vinabebwa na mikondo ya maji. Baada ya kumea, wanaambiwa kuwa hebu tamani, ataambiwa kuwa hebu nikaribishe tu na pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atakapoweka karibu na pepo atasema, ya Allah, hebu niweke tu niingie peponi siku moja nitoke. Akamwambia hebu ingia peponi. Yule ataingia peponi, atatafuta makazi yake aone, fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a, atakuja kuonekana kama kwamba jana yote imejaa. Fayaqulu ya rabbi inni wajadtuha mal'a, anakuja anamwambia Mola wangu naipata janna yote imejaa.
Qala idhhab wadkhul aljanna, atamwambia nenda ingia peponi. Fayarji, atarejea, atatembea ndani ya janna, akipata kuwa hakuna nafasi, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya rabbi innaha mal'a, e Mola wangu hakika janna ishajaa. Kisha anamwambia nenda kaingie peponi. Anamuuliza atadhaku alayya wa anta rabb, je, wanichezea wanichekea na wewe ndio Mola? Atalabu bi wa anta Allah, unanichezea akili na wewe ndio Allah. Hakuna sehemu katika pepo. Akasema idhhab wadkhul aljanna, nenda ingia peponi. Fa inna laka mithla dunya wa ashru amthaliha. Katika riwaya anamwambia kuwa nenda ingia janna, utapata kuwa nafasi yako ndani ya janna ni kama dunia na mfano wake mara 10. Ina maana kuwa utapata dunia mara 11. Na hii wakana yuqalu innahum adna ahli aljannata manzilan, hawa ndio watakuwa ni watu wa janna wa mwisho, na mtu yoyote ambaye ni mshirikina haingii peponi. Itakuwaje katika mambo ambayo yastahinu biha nnas, watu wanaona kuwa ni jambo jepesi, watu wanaona kuwa ni wepesi sana kuingia kwa mganga, kumuuliza, kuambia niangalilie nyota yangu, mimi nataka kutengeza mambo yangu na kadha na kadha. Yuwatengeza dunia, bali yuharibu dunia na akaribu na akhira. Insha Allah tutakomea hapa. Ikiwa mtu ana swali lolote, insha Allah anaweza kuuliza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.